Bwana asifiwe.
Amen.
Najua mi kitambo sikuwa nakunywa maziwa, nilikuwa nakunywa maziwa, tumbo inaniuma, inanipeleka vibaya sana. On Sunday nilileta maziwa ikaombewa, nikakunywa. Kutoka hapo nikafunguka, hiyo mambo ya kuumwa tumbo imeniisha. Mungu awabariki.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa mkiniwekea chai, mnawekea Patrick chai. Tukufungue? Tukufungulie kukunywa chai. Bwana asifiwe. Niliambia Patrick, huwezi kuwa mwanaume haukunywi pombe na ukunywi chai, lazima ukunywe mo. Nikamwambia lete maziwa tufungue, juu mimi na baba sisi ni watu wa kachai. Ukikaa na sisi utaumia. Sasa unaona alituanga na hivi wiki amekunywa chai. Bwana asifiwe. Na ichamuuma hata kidogo, na ilikuwa inauma, na unasema hapa hakuna Mungu. Unatakanga Mungu akuje kwako na kanjo, ama unatakanga akuje na zile gasi za Ol Kalou? Ah? Nani amefungiwa kitu tukufungulie? Umefungiwa chai? Nyama? Mimi kwanza mtu amefungiwa nyama, na vile napenda nyama. Ai. Chapati. Umefungiwa chapati? Nani? Enda ununue mandazi ukuje nayo nikuombee. Si tunaomba na kitu ile amekatazwa na inafunguka. Before ibada ishe, lete kitu ya ngano nikuombee. Hatuwezi kaa kwa kanisa. Vitu zote Mungu aliumba ni za kukula, ni za Bwana asifiwe. Tutakula kila kitu, simiti tu ndio tutaacha ya kujenga. Karibu Eunice.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Mi namshukuru Mungu kwa kila wakati anaponitetea. Kuna ushuhuda nilipokea through my mom ambao mtoto wa kazini yangu alimpea akamwambia na admire kazi yenye nafanya akifuatilia pale kwa mitandao. Au nakumbuka wakati nilikuwa nasoma huko Ushago nilikuwa nawasaidia, but wakati mambo zao zilifunguka mimi nikawaambia waweze kuniconnect kazi. Moja alikuwa anafanya Lebanon, mwingine Dubai, wakakataa. Lakini kwa saa hii Mungu ameniheshimisha, wameweza kuanza kuadmire kazi yangu. Nashukuru Mungu na ananyenyekea kwa hiyo. Ya pili pia simu yangu ilikuwa imeharibika. Hata kuona saa ilikuwa shida. Na mimi kwa hii mwaka venye mambo yangu iko sikuwa nimeweka like nitaweza kuitengenezesha. Lakini pale kazini hiyo gari ilikuwa inaendeshwa na driver alikuwa ni Judy, wakaweza kuchukua simu na wakanitengenezea. Langu tu ni kunyenyekea kwa hii madhabahu na kushukuru Mungu.
Amen.
Pia nimshukuru pastor, kuna wakati uliniombea hapa na ukasema Mungu aweze kuniconnect na watu wenye baraka kwa maisha yangu. Hakika mambo yako, maneno yako na matamshi yako na maombi yako pia Mungu aliyasikia. Alileta yule mmoja na akaleta tu full package. Mungu akuinue na akubariki kabisa.
Amen. Amen. Umesikia analetwa mmoja na anakuja akiwa full. Si hata wewe upokee full package. Pokea full passage. Ni passage ama ni package? Passage. Package. Pokea hiyo package. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ati parcel. Si parcel. Bwana asifiwe. Mungu akupatie huyo mtu mmoja tu unahitaji, maisha yako ibadilike. Mtu mmoja, unajua hauhitaji wengi, mmoja tu. Eliza unataka tu signature kamoja tu, mtu tu aekelee kidole hivi. Mama Eva, unipigianga simu na video call, unaniambia pastor, tuko America, ndio saa hii tunaenda California shopping. Mungu tupeleke hiyo kiwango. Mungu tupeleke hiyo kiwango. Hiyo neema iachiliwe. Neema ya kwenda majuu. Na hatuendi kazi, kutembea tu. Mungu atupatie. In Jesus name. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mimi niko na ushuhuda. Sunday pasi alisema twende tutupe masufuria.
Zenye ziko na kiraka za ushago. Hey.
Nashukuru Mungu. Nilienda na nikaambia Ashili, hizi masufuria zetu hizi zenye pasi amesema hizi tunaziweka kando. Na ninashukuru Mungu kuna sufuria nimetumanisha kutoka majuu zimefika, nimengoja zingine.
Majuu. Mali ya kutoka macho. Pigia Yesu makofi mazuri. Hey! Mkipiga na za majuu mniite nisikie venye zinapikanga. Hey!
Zilifika, Ziendea na vitu zingine ziko juu yake.
Hey! Masufuria za pigia Yesu makofi mazuri. Hizo sufuria za majuu zikifika, baba usikubali kukunywa chai ya majuu, ya sufuria ya majuu pekee, uniite nigonge kikombe moja. Si niliwaambia kila neno ya unabii inaachiliwa hapa, watu wanachukua ni mchezo na inatimia. Si niliwaambia uende utupe hiyo sufuria yako imewekwa kiraka inakaa kifungo ya shati. Ukakwamilia. Mama Ashili alitupa zake. Saizi zinatoka na wewe uko na hizo zako hapo za kutengenezewa hapa Korogocho. Kaa hapo. Ndio tayari ito isio. Enda utupe hizo mavitu. Amen. Musau karibu, najua unaanza na wimbo.
Bwana asifiwe.
Tumesema usigurume. Ongea. Amen. Tumia microphone. Hatusikii.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Dennis Musau. Naweza niita Deno Musau. Mtoto wa madhabahu, mtoto wa Pastor Chris.
Kabisa. Na halafu Aha.
Nimeokoka. Nampenda Yesu.
Aha.
Ushuhuda yangu ilikuwa moja.
Hiyo gani? Itoe.
Saa wengi wanajua sikuwa
Within without. Ndio hiyo sasa.
Sasa kwenye nilikuwa ilikuwa nimeenda kidogo nika backslide.
Kabangaiza kidogo uka backslide. Alafu
Lakini Mungu amecheza kaa yeye.
Amecheza kaa yeye, yani kiyeye. Alafu
Sasa nimeokoka.
Aha.
Naona akinibariki.
Amen.
Alafu kuna zile tunaandikanga Disemba. Ni already Mungu ashainifanyia tatu.
Tatu. Tatu. Alafu vili.
3.
Aha.
Mi kitu naweza waambia, ukiamini madhabahu itakubariki.
Aha. Amen.
Lakini pia ukiichezea utatoka na kiboko.
Kabisa.
Barikiwe.
Nyaunyo. Na ulipata shule, hutaki kusema.
Nilipata shule.
Aha.
Sasa tutakuwa tunashinda hapa hivi.
Atakuwa tu within without.
Hapa hivi.
Kabisa. Apigia Yesu makofi mazuri. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi yangu ni kushukuru. Sema nashukuru juu ya masomo ya Grace. Nilikuwa naomba Mungu sana anisaidie nisiwahi kosa school fees yake na siwahi fukuzwa shule, na kutoka ingia hajawahi fukuzwa. Nashukuru juu ya hiyo.
Amen.
Jambo ingine niseme, miaka kaa 5 hivyo nilikuwa naombaga nasema hii mtaa ya maziwa, hiyo time nilikuwa rider wa maziwa, nilikuwa nasema hii mtaa ya maziwa lazima watanijua mimi ndio kusema, yani venye nitawasumbua huku na bike, lakini Mungu akanisaidia sikusumbua huku, nilisumbua Nairobi. Na venye nimesumbua Nairobi, nimeona toka last month nimekuwa hata nikitagiwa kwa Manyanga, nikiulizwa kaa nataka job, lakini sitaki ya barabara. Naomba tu Mungu ani maintain tu hapa kwa hii logistics nyingine. Na niseme nashukuru rafiki yangu.
Mzae.
Sitaikosa kushukuru juu kutoka nikujue mambo yangu imekuwa ikienda poa. Kwa nikipata advice mzuri kutoka kwako Evangelist Ken. So kwambia nakupenda tu sana ndugu yangu. Na Mungu azidi kuzidishia. Barikieni.
Kabisa. Karibu Mama Stacy.
Bwana asifiwe. Niko na furaha asubuhi ya leo.
Hatusikii. Ongea na nguvu. Hakuna homa, hata mimi niko nayo. Si unasikia mafua imefunga.
Nasema niko na furaha ya vurugu saa 8 after.
Yesu ameniokoa na amekuwa nami.
Amen. Amen. Mao, hii mic inafanya.
Kuna unabii nilitabiriwa hapa na pasi kuhusu kijana wangu Cholo. Nikaambiwa atabarikiwa na gari na Mungu amembariki nayo. Tena kuna wakati alikuwa anataka kuenda nje, visa yake haikutokea. Nikapigia pasi nikamwambia venye kuko tuifungulishe. Tangu wakati hiyo amalizangi mwezi kama hajaenda nje yake. Barikiwe.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa shida yenu ni moja. Kuna watu tumewatabiria magari hapa. Na umesikia gari moja imetoka. Na badala upige makofi ndio hata Mungu aone unataka gari. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa watu wakitoa ushuhuda hivyo nasikianga mafuta ikichemuka, nasikianga kutabiri. Bwana asifiwe. This God is so amazing. Bwana asifiwe. Tuishie Mungu. Kuna mtu tumefungia ushuhuda, anasikia nataka kutoa hii ushuhuda. Kama hakuna, tunataka kupea wageni. Ama uko na ushuhuda mu? Wageni. Ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi kwa ibada. Bwana asifiwe. It's your first time kututembelea. Tusonge mbele, tusalimie kanisa na Mungu atatenda mema. By the way, mliona mvua ya Sunday ya kuconfirm ibada? Mliona? Oh, na nilikwambia mvua ya ishara inakuanga tu kadogo. Did you see the rain? Ama mlikuwa mmelala? Mliamka kuona? Mungu ni wa ajabu. Sijui kama hiyo kitu mlichukua kama kawaida. Mvua ya August. Unajua August hakunanga mvua.